Bwana Yesu asifiwe, wapenzi wa Mungu, watumishi wa Mungu, wanafunzi wa Mungu, wafuasi wa Yesu Kristo au wale waliompokea Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wao. Wapenzi wa Mungu, tulisema kwamba kusoma neno la Mungu au kusoma Biblia ni njia mojawapo wa kutafuta uso wa Bwana au kujiweka karibu na Mungu. Kwa sababu Mungu tutamtafuta wapi? Basi Mungu tutamtafuta katika maandiko matakatifu na kusali. Hapo tunakuwa tunazungumza na Mungu na Mungu atasogea karibu yako ili akusikilize unahitaji nini kutoka kwake, akutendee nini kutoka kwake. Huwezi ukakaa tu hivi hivi bila kufanya chochote kinachomhusu Mungu afu Mungu akaja karibu yako. Akija basi ni kwa bahati, yaani unakuwa una bahati nzuri, ametaka kukumbusha. Wengine wanakumbushwa na Mungu kutokana na maradhi, wengine wanakumbushwa na Mungu kutokana na matatizo mbalimbali. Sasa tusingoje mpaka matatizo yatufike bali ndio tumkaribie Mungu. Hapana, tuwe tuna tabia ya kumuita Mungu, na Mungu utamuita kwa njia ya maandiko au utamsogelea kutokana na kusoma maandiko matakatifu. Pia maandiko yanakujenga wewe kiimani, yanakujenga kiimani. Kwa hiyo sasa hivi nina andiko hapa nilitaka nilisome. Kama nilivyowaambia, Biblia yangu natumia simu, lakini maneno ni yale yale, hayabadiliki. Kwa hiyo acha tusome, itakuwa ya baraka zaidi. Hii ni Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake wa 18, inasema, ikimbieni zinaa, kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Narudia tena, Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake wa 18, ikimbieni zinaa, kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Unajua hii inakuwaje? Ni kama tunasema mwendesha bodaboda au mwendesha pikipiki. Huyu akiendesha, kumbuka bodi ni mwili wake mwenyewe. Yaani mwili wake ndio unakuwa bodi ya ile chombo chake. Tofauti na gari unapoendesha ina bodi, wewe unakaa ndani. Ndio hivi, ndio mfanano kwa hii. Mtu anayetenda zinaa hutenda kwa mwili wake mwenyewe kuliko hizi dhambi nyingine. Kwa kusema hayo, ndugu zangu, itakuwa umelielewa ili neno. Na kama umelielewa ili neno, basi ukabarikiwe na tuko pamoja, na pia uweze kufuatilia hii channel kila siku kujifunza maandiko ya Kibiblia au kusoma maandiko ya Biblia ili tujikaribishe kuwa karibu na Mungu. Niseme amen. Tukutane siku nyingine.